Kadusko, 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 Kadusko.
Nimeambiwa Sophie ati alienda kwa koti kutestify ati alitusikia sisi tukisema sisi ndio tulitumana Mr. Mutiso avamiwe.
Nani amekuambia?
Wamaitha aliniambia walisikia historia yote wakiplan jana wakiwa na Anita.
Wewe usijali, wewe usikuwe na wasiwasi. Unaona hata kama wameplan kwenda kutestify, judge hakuna vile atawaamini cause already hawana enough evidence ya kutuingisha kwa shida.
By the way, hapo uko na point.
Usikuwe na wasiwasi. Everything is under control. Unaona hii kesi yote? Hii kesi yote inaangukia Kadusko na Kalembe.
Sawa sawa.
You got this.
Hello, ladies and gentlemen, manze, I am super excited. You know why? It's because the Kadusko Kids Festival is finally here. Okay, where? It will be happening here on 23rd of August. It will be happening here at K-Mall. And manze, what I can assure you is that this event is designed to create a memorable day for children because we'll be having amazing games kama vile bouncing castle, na pia tuko na roller coaster na games zinginezo mingi mingi. Yani this is a day of letting kids be kids. Ni siku ya kuacha watoto ati ni siku ya kuacha watoto wakuwe watoto. And also we'll be having performances from the Kadusko TV actors. Sisi wote tutakuwa huku. Na pia wazazi, this is a day of creating lasting memories because you'll be able to unplug from your daily routines and come and connect with your children with the various games that will be around. So dear parents, kindly, for tickets, visit www.madfun.com. Grab a ticket for yourself and also your child. Come, let us create memories. Manze tuko na games mingi, hadi kuna yenye inaitwa merry go round. Eh? So kama we ni Mary, hauwezi kosa juu game itaitwa hadi jina yako, alafu pia we ukose. Na pia tuko na playhouse. Hey! You cannot afford to miss it. So dear parents, visit www.madfun.com. Grab a ticket for yourself and also for your child. Alafu tupatane hapa K-Mall, which is in Komarock, on 23rd of August. Manze usikose, come let us create memories. Yeah, 23rd of August tutakuwa hapa. Kusha.
Your Honor, the young lady standing here is a student at Jembeni High School. Sophie, please address this court and give an account of the event in question.
On Wednesday, when I was walking around the school, I overheard Mr. Njoroge and Madam Teresa saying that the goons they had instructed to kill Mr. Mutiso really disappointed them, because they had told the goons to kill Mr. Mutiso, but instead they broke his leg.
What did you do once you got the information?
I went to the principal office and reported the following day.
What action did she take?
She didn't take any actions. She said that I was lying.
Why do you think she told you that you are lying?
I think it's because Kadusko and Kalembe were already accused of the crime.
Your Honor, my witness's statement shows that Mr. Njoroge and Madam Teresa are the people involved. If the school principal had taken proper action to investigate the matter, we could be having the real criminals in court.
Your Honor, it wasn't necessary for any further investigation because the audio recording implementing Kadusko and the friend had already been presented to her office as evidence.
Your Honor, the same audio was also presented in this court where my first witness introduced further evidence that directly challenged its credibility and validity. We respectfully submit that this new evidence undermines the foundation of the prosecution's claim and warrants careful consideration by this court. That concludes my submission, Your Honor. I rest.
The court has heard your arguments. Does the prosecution rest?
No. I have questions for the witness.
Proceed.
Sophie, is it?
In your statement, you say that you overheard Mr. Njoroge and Madam Teresa talking about the issue. Then you reported it the following day. Why did you not report the same day you overheard?
Because I was shocked and I did not expect teachers to do such a thing to their colleagues.
Then why wait to report the following day?
Because Mr. Njoroge came to our class and accused Kadusko and Kalembe of committing the crime. Napo ndo nilijua aliekelewa. So that triggered me to go and report the following day.
I rest my case, Your Honor.
All right. Having heard both parties and considered the evidence presented before the court, along with the testimonies and witnesses, I hereby conclude that this matter is postponed to a further date. On that date, I order the appearance of Mr. Njoroge and Madam Teresa, who are required to answer to the charges raised by the Defense Counsel. I rule that Kadusko and Kalembe to be released.
Hey.
Order! Order! I rule that Kadusko and Kalembe to be released on bail,
Bail.
provided you meet the condition on the form that you are going to be given to sign. I hereby dismiss the court for the day. Counsel, please ensure that all required action are taken before the next session. The court will reconvene on the 15th of April, 2025.
Babe, si uniletee maji tafadhali. Ama niletee soda. Sawa. Okay, thank you. Okay. Asante, asante. Babe, kusema kweli sikuwa natarajia hiyo kesi iende venye ilienda.
Hata mimi I was really shocked kusikia Mr. Njoroge na Madam Teresa wakitajwa.
Lakini si ni kuwekelewa tu wanaekelewa.
For me, depending na the evidence and the statements that were made, mi naona ni kama walikuwa involved.
How can you say such a thing? Hmm? How can you say such a thing?
I was just speaking my mind.
Acha nikuambie. Hmm? Mr. Njoroge and Madam Teresa are my colleagues. In fact, Mr. Njoroge hata ndio alinisaidia kupata employment kwa hiyo shule. So I am very sure that Mr. Njoroge cannot do such a thing.
How sure are you?
I am very sure. I am sure because I am sure. Kadusko and Kalembe are criminals, period.
Yeah. Sawa. But I think I should remind you something. Waswahili wakukosea waliposema umdhaniaye ndiye siye. Lakini umdhaniaye siye.
Ah, sitaki kusikiza methali zako za kishenzi. Can we just wait for the second trial and then we are going to know who is charged as guilty? Can we just do that?
Sawa. Bora usiseme sikuambia Mr. Njoroge and Madam Teresa si wazuri.
Ah, can we just change the topic? Hmm?
Okay.
Both of you have been summoned by the court.
What?
What?
The court suspects that you are the one behind Mr. Mutiso's attack.
No, this cannot be. How can the court think of such a thing about us?
I think the judge believed what Sophie told them, and that's why he called for a second trial.
I can't believe this.
Me neither.
Anyway, usikuwe na wasiwasi kwa sababu Mr. Mutiso and I have already spoken with the prosecutor.
And?
And is ready to meet both of you so that you can agree on way forward. Lakini mtakutana na prosecutor ili mzungumze, muweze kuona vile atawasaidia. Sawa sawa. Okay.
All right, I guess.
Wameandaa.
Cheki mchele.
So guys, nimewaleta hapa hivi ndio we celebrate our first win ya the first trial. Najua hii kesi ilikuwa very hard, ilikuwa moto sana. But we were in the capable hands of my learned friend here, Mr. Mutula. Tumpigie makofi.
Mazanga. Hey. Huyo ni mkali. Huyo ni mkali. Mazu.
Hey. Honestly, Mutula, ulipeleka huyo prosecutor mbio.
Vibaya. Vibaya.
Ulimkimbiza.
Vibaya.
Mpaka nikasikia amefika mahali amesema IRS.
Pia tunafaa tuwashukuru Sophie na
Man a bad man. Peaceful man.
Bazanga!
Mrege. Wewe.
Wacha
mzito ni nene.
Tunawashukuru kwa kujitolea kukuwa witnesses. Kusema ukweli, kama si hawa wawili, huyu lawyer wetu hangeweza kuconvince court akiwa peke yake. So tunafaa tuwapigie makofi.
Sawa, hapo sawa. Na pia tunaona ni kama mnaweza tusahau. Na pia kusema ukweli, hata mimi na Kalembe tunafaa tupigiwe makofi. Juu kusema ukweli, kama sisi wawili, hii kesi ingekuwa, hii kesi ndio imetuletanisha pamoja. So pia sisi tupigiwe makofi. Ama niaje Kalembe?
Tupigiwe makofi.
Nyamaza. Yaani mnaona mmefanya kitu ya maana sana. Eh? Hebu nisikizeni na mnisikize vizuri. Mkiona tumefurahi, tujafurahi juu yenu. Tumefurahi sababu Mungu amewasaidia ikasemekana mko guilty.
Tena tuko na mauchungu sana. Kwanza kama mimi niko na uchungu sana ndani ya roho yangu. Nikikumbuka vile mko mmepanga kufanyia mwalimu wenyu na
Mama Kalembe, I don't think hii ni time poa ya kupigia watoto kelele.
Eh.
Yeah.
This time poa.
Yeah, we should enjoy the moment kwa sababu tuko hapa. And also we remember tuko na the second case ya kuprepare. Sawa sawa. Ama ni aje Mr. Wangoi?
Mr. Wangoi?
Yes, hivyo ndio Waswahili huita lawyers ama?
Hapana, haitwi Wangoi.
Anaitwaje?
Wakili. Wangoi ni
Hey, mamangu alisomea juu ya muti. Ai, kwani hiyo kitu si funny? Nimesema mamangu alisomea juu ya muti. Mangi, mangi.
Jesus!
Ai, si funny.
Jesus.
Kama leo si siku yangu.
To be honest, the evidence towards the both of you is strong. Considering the fact that the person who was sent by Kadusko appeared in court as a witness.
So, what you're trying to say is that the court might find us guilty.
Unfortunately, yes.
Hizi ni shida gani sasa?
Relax, Mr. Njoroge. What if we tell you that we are going to pay you a very good amount of money for you to convince the court that we are not guilty?
If that is the case, then something can be done, you know.
And which is?
Well, tempering the evidence on the other side.
And how exactly are you going to do that? Habari ya Spy. Kuja hapa ndo naongelesha. Habari ya Spy.
Mzuri.
Nzuri. Acha nikuulize swali. Kuna udaku ingine yenye uko nayo unataka kwenda kupresent kwa koti? Nikikuuliza swali unajibu sawa? Kuna udaku ingine uko nayo ya kwenda kupresent kwa koti?
No, madam.
Oh. That's too bad. Hauna udaku ingine ya kwenda kupresent? Kesi ni kesho. But usijali. Mimi nitakusaidia, usikuwe na wasiwasi, sawa? Kuna kaudaku niko nayo na nitakupatia uende present kwa koti, sawa? But before nikupatie, kuna mtu nataka tusalimie, sawa? I got you. Eka mgeni wetu kwa line.
Safi madam. Cheki madam, kuna mtu anataka kubongesha na ni teketeke hapo.
Mom! Sophie, wamenikidnap na sijui huku ni wapi. Uko sawa mom? Uko sawa?
Ni hivyo, usibonge mingi hapo.
Uko acha niongee na mtoto wangu.
Mbona umechukua mamangu? Niambie kitu unataka.
I guess salamu zimefika.
Niambie unataka nini?
Mimi nataka nikupatie kamushene kenye utaenda kupresent kwa koti. Sawa sawa.
No, I can't do that. I can't do that. Please, I can't do that.
But you have to.
No.
If you want to see your mom alive, you'll do everything that I'm telling you.
Oh, no.
Bye-bye. I'll see you tomorrow in court. Babe, wait. Babe, I can't see my phone.
Eh?
I can't see my phone. Dere, ebu simamisha gari. Usikii sioni.
Kwani umeiweka wapi?
I think nimeacha kwa nyumba. Dere, si tunaweza rudi niende nichukue?
Hapana, hapana. Fanya hivi, wewe shuka, uchukue pikipiki urudi, kwa sababu hiyo masaa sio mzuri na sitaki kufika kwa koti nikiwa nimechelewa nipate kesi imeshaanza.
Okay, sasa babe, let me go and look for it. Nisaidie simu yako.
Ya nini tena?
Ndio nataka nikifika kwa nyumba nijipigie ndio nisikie mahali italilia.
Haya, ni sawa na usikawie.
Sawa babe, once nimeipata I'll come immediately, sawa?
Haya. Dereva, twende twende, harakisha.
Hey bestie, sasa kwaje? Niko poa. Uko poa kweli?
Eh, niko poa, ni venye naumwa na kichwa kidogo but nimekunywa dawa nitakuwa sawa.
Pole. Si tuharakishe tuende koti kabla kesi ijaanza.
Ah, madam, habari yako?
Nzuri.
Ah, nilikuwa natafuta kwa Mr. Mutiso.
Ulikuwa unamtakia nini?
Nilikuwa nataka kuongea naye, nimetuma kwake.
Na nani?
Hey, madam, tafadhali unaweza niambia mahali Mr. Mutiso anaishi? Nataka tu kuongea naye mimi.
Okay, Mr. Mutiso hayuko.
Lakini unaweza niambia kenye ulikuwa umekuja kumwambia, alafu nitamwambia juu mimi ni bibi yake.
Your Honor, members of the Defense Council, we are here back again on the second trial of so that we can examine facts and evidence as per the allegation made by the defense to Mr. Njoroge and Madam Teresa being the mastermind of attacking Mr. Mutiso. We, the members of the prosecution, we have been working tirelessly day and night to prove to this court that that allegation is null and void. If it pleases the court, I would like to call the first witness.
Please proceed.
Witness number one, please step forward. Witness number one.
Ai. Kwani Sophie ndio witness?